Tunaambiwa hizi ni transfer news, na kiungo wa Simba Fabrice Ngoma amefikia makubaliano binafsi na klabu ya Al Ittihad Tripoli ya Libya, na jana naambiwa amepokea ofa nono ya mshahara na sign off kutoka Al Ittihad na tayari ameshakubali. Sasa kilichobaki ni makubaliano kati ya Simba na Al Ittihad, na muda wowote kuanzia sasa klabu hiyo tajiri ya Libya itatuma ama yes, itaweza kutuma ofa Msimbazi. Mkataba wa Ngoma na Simba, nikumbushe tu kwamba unamalizika ama unatamatika mwishoni mwa msimu huu, hivyo kisheria anaruhusiwa kuongea na timu yoyote. Ngoma yule ambaye alikuwa anaimbwa imbwa sana namba 6 fulani hivi ya airport. Sasa mambo yamekuwa ni hivyo, tusubirie tuone, inawezekana ikawa. Lakini tofauti na hapo, klabu ya Simba bwana, Simba tunaambiwa iko wazi ama ni wazi kwamba wameamua kufanya ubaya ubwela kwa msimu ama kwa misimu mingi mbeleni, na hii ndio sababu ya wao kusajili vijana wenye umri mdogo. Sasa kuna hiki kitasa kipya, huyu anaitwa Hemed Khalid Chambela, ni kitasa sana kwa wanaomjua, wanasema hivyo. Binafsi unaambiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao Simba wenyewe imempitisha, na kama atamsajili moja kwa moja itakuwa ni moja kati ya usajili mzuri sana. Yupo kwenye mpango na klabu hiyo ambapo kama mambo yakienda sawa basi kijana anaweza kusajiliwa ama kusalia hapo hapo kwa sasa na umri wake miaka 19. Wameamua. Kumbuka kauli ya Fal Davis anakuambia bado anaijenga timu. Hii ni Talent TV. Hizi ni update tu kutoka hapa. Kama bado hujasubscribe basi mimi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Swalehe Mshana, pale TikTok natumia Mshana OG, Instagram Ali Swalehe underscore. Sina la ziada. Asante na kwaheri.